Mimi nasikia wengine la kwanza la pili, mtu akiinuka akizungumza, Hassan Ali Joho, Abdulswamad, Hassan Ali Joho, Abdulswamad, Hassan Ali Joho, Abdulswamad. Hata wale wakereketwa wetu wa ndani pia hawatutaji kama mnavyotaja sisi. Tangu ulimi ulikuwa ukikungwa kila siku mnavyotutaja, siku hizi pia ulimi umefuga ganzi. Tangu tulikuwa tukipaliwa tu kila mkititaja, siku hizi tusipopaliwa tufanya wasiwasi, ilikuwaje leo hatukutajwa? Lakini sisi tunawaambia ukweli wa maneno unafika mwaka 2027. 2000 Waungwana wa Mombasa ndio watakuja kuwafunza funzo nyinyi wa kabila, watu ambao kwamba mlikosa fadhila, mkawa ni wenye kuwekwa na watu wa kabila zote, dini zote. Leo mnataka kuletea siasa za watu kuleta uchochezi wa watu kunini? Mlipokuwa mnapata pale mnajipatia matumbo yenu. Mulipatiwa vigunia tu vya mchele na maharagu na mukabagua watu, mukasema kwa huu hafai kwa sababu huu alikuwa ni wa ODM. Hamkipatiwa uongozi nyinyi mtakuja kufanya nini huu mji? Vigunia tu vya maharagu, yale maharagu yenyewe tena yale maharagu mpaka uyapike na magadi soda, uyachemshe usiku mzima na mukadhulumu watu. Muje kupatiwa uongozi wa maana, nyinyi mje kuwafanya nini watu wa Kenya hii? Kama wewe waona ya kwa wewe wajua kuzungumza, sisi my friend, huu mdomo usione ya kwa umenyamaza kimya ukaona ya kwa una vidonda. Kama wewe wajua kuongea, sisi ndio wajua kuongea zaidi. Miaka yote Abdulswamad Hassan Ali Joho, Abdulswamad Hassan Ali Joho, kuhusu nini? Watu wenyewe wa Mombasa tupenda tulivu. Hamna shaka? Mna shaka? Oh, sijui kingpin, sijui nini. Na nisikize niwaambie kitu kimoja. Uongozi watoka kwa Mungu. Uongozi watoka kwa Mungu. Hatukubali, hatukubali, hatukubali na wala hatutokubali siasa za kuhadaa, siasa za kugawanya watu, siasa za kusema ya kuwa huyu ni mbora kuliko mwingine, siasa za kuleta chuki baina ya watu, mambo ya ukabila. Hiyo hiyo my friend. Na kama wewe una issue ya kuwa kuna wabunge wampenda Hassan Ali Joho, na wewe tafuta njia uweze kupendwa.